Mtumishi wa Mungu ameshaomba. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari wa 24, wa 22 mpaka 24. Nitasoma katika jina la Yesu. Tumefika Mwanzo 3 22 mpaka 24. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe turudi nyuma pale sura ile ya pili Mwanzo hiyo hiyo. Sura ile ya pili Mwanzo hiyo hiyo, mstari tuanze na ule wa 15. Neno la Mungu nasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema tunaingia darasani.
Tunaingia darasani.
Tunaingia darasani. Tunaingia darasani.
Tunaingia darasani.
Leo tuna kisa ambacho kimsingi ndicho kinachozaa haya yote ambayo Yesu Kristo ilibidi afanye pale Kalvari, Golgotha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisa ambacho kimeandikwa na kwa wakati mwingi tumekuwa tukipita tu, lakini ninashukuru Mungu kwamba ametamani tujue hapa. Dhana ni kwamba huu ni unabii ambao unatakiwa ufasiriwe kwenye masikio ya waumini ili waweze kuona kisa ambacho kilimpelekea Adamu kufukuzwa kwenye bustani na kuamriwa aende akailime ardhi ambayo hiyo alitwaliwa, kinyume na mapenzi ambayo Mungu alikusudia aishi katikati ya bustani na kuruhusiwa kula matunda yote isipokuwa mti mmoja tu aliyokuwa amezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikuombe uniazime sana masikio ya kutosha, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vikubwa tunavyohitaji kuvifahamu ili na sisi tusiwe miongoni mwa watu tutakaokuwa tunazuiliwa kuingilia mti wa uzima kama Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Adamu alizuiliwa, hata wewe na mimi unaweza tukazuiliwa kuufikia mti wa uzima ikiwa tunajua sababu iliyompelekea Adamu wa kwanza akazuiliwa kufikia ule mti wa uzima. Sasa kitabu cha Mwanzo ni kitabu ambacho ni mwanzo wa kila jambo unaloliona. Kila tukio lote ambalo lipo hapa duniani, kila tukio unalosikia kwenye Biblia hapa limeanzia hapa. Kama kuna watu kuzuiliwa kwenye ibada, lilianzia hapa. Na leo tunatamani tuone na kujua ni kwa namna gani ndugu yetu Adamu alizuiliwa kwenye ibada hata ikampelekea yeye kuamriwa akae nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikutafakarishe kwanza muktadha wa hii mistari miwili kwenda mitatu. Ukiangalia kwa ndani huu mstari, hii mistari, unaona inakuelezea sura ya Adamu kufukuzwa.
Mahali ambapo alikuwa amepewa aishi na kufurahi yeye na mke wake. Lakini marufuku ikaongezwa kwa kuweka makerubi na upanga uliogeuka huku na huku. Kwa hiyo marufuku ukiangalia ya Adam na Hawa kufukuzwa, unaona ni hasira iliyokuwa kubwa sana, ambayo ilipomwangukia kweli alijikuta yuko nje ya eneo lile ambalo alikuwa amekusudiwa. Sasa sisi tusipokuja kuangalia, tunaweza tukaangukia kwenye lile lile kosa ambalo Adamu aliangukia, halafu tukajikuta na sisi tumefukuzwa kwenye bustani ya Eden, na wakati huo tena hatutaweza kuufikia ule mti wa uzima, halafu mwisho wake tunakuwa tumetengwa na Mungu bila ya kujua nini tukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana ndugu zangu?
Amen.
Hapa najenga msingi ili unielewe utakapoenda kuangalia yale ambayo tunapaswa kuelewa, usije ukabaki nyuma. Mara nyingi wana washauri, sikilizeni hapa mwanzo, kwa sababu ndiko huwa najenga sana msingi wa kutaka kwenda huko kwenye tunataka kulifanya. Sasa mada yetu itazungumzwa katika vipengele vitatu ndani yake, lakini mada kuu itakuwa ni hatari ya kuacha maagizo ya Bwana. Wale wanaoandika hatari ya kuacha maagizo ya Bwana, hiyo ndio mada kuu. Ndani mwake ziko kweli nyingi. Kama Mungu akitujalia muda kama upo, tutajifunza hizo kweli zaidi na zaidi. Tujalie kupata moja, yote ni mapenzi ya Mungu. Lakini wewe unayeandika, andika hatari ya kuacha maagizo ya Bwana. Adamu mpaka anafika eneo hili la kufukuzwa, kulikuwa na mambo ameambiwa ayafanye. Alipoacha kuyafanya kwa kipindi mpaka aje kufanya dhambi, basi hukumu ilipokuja katika majaribu kwake ikawa ni rahisi kukiuka na kuanguka kwenye dhambi. Ingawaje watu wengine wamesema dhambi aliyoifanya sijui na nini na nini, lakini nakwambia kweli kabisa ni kwamba alikiuka akala tunda ambalo aliambiwa asile, si vile vingine ambavyo mnasikia watu wanasema, kwa sababu yule alikuwa ni mkewe na yule alikuwa ni mmewe. Kwa hiyo tunda kama tunda ndilo aliloshindwa kulisimamia kwa kuliacha. Kwa hiyo kule tu kuto kuzingatia kuacha ilikuwa ni kesi ambayo ilizaa dhambi ambayo ilionyesha mbele za Mungu kwamba huyu hakuwa mtu aliyezingatia yale aliyokuwa ameelekezwa. Sasa tunapozungumza hatari kwa kutokusikia maelekezo ya Bwana, tunamaanisha jambo hili. Hatari ni taarifa ambayo mtu anapewa ikimuonyesha kwamba mbele kuna matokeo ambayo si mazuri kwako. Kwa hiyo chukua tahadhari usije ukakutana na hayo. Hii taarifa ambayo unapewa inayokuwa ni hatari, unaweza ukajifunza vizuri kwa wale wanaotembea barabarani, madereva. Madereva wana saini za barabarani zinazoongoza, wana sheria, wana alama zinazikuwa za amri, wana alama zinasema za maelekezo au za tahadhari, wanazo za onyo na michoro barabarani. Sasa hii taarifa ambayo inatolewa katika hatari imekaa kwenye kibao ambacho kina kama pembe tatu kwa wale ambao wametembea barabarani. Najua wale wengi tumetembea barabarani. Kuna ambavyo ni vya mduara, kuna ambavyo vina pembe tatu. Sasa vile pembe tatu vimewekwa alama ndani yake. Kwa hiyo alama ni taarifa unayopewa kwamba ikiwa hautachukua tahadhari, kutatokea tatizo ambalo litakugharimu wewe, na wala ile haihitaji faini, ile unajifainisha wewe mwenyewe. Kwa mfano, kuna kona kali, ukienda na spidi utaanguka, si unajihukumu mwenyewe. Lakini tofauti na zile alama zina mduara, wameweka nani namba katikati, ile yenyewe unaweza kaipita wakaukamata wakakupiga faini, lakini hii unajipiga faini mwenyewe. Ndicho unaweza kukizungumzia kuhusu Adamu.
Kwamba hatari ya kuacha maelekezo ya Bwana inakuja kuwa kwako gharama kwako wewe mwenyewe bila mtu mwingine kukushurutisha kuingia kwenye hiyo gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati Adamu hajafanya dhambi, aliruhusiwa kuingia kwa uhuru kabisa kwenye bustani ile ya Edeni, na aliruhusiwa kula aina ya mti yoyote ambao walipendezwa kula, isipokuwa mti mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya. Huo ndio alizuiliwa. Lakini alipokengeuka akala lile tunda, siku ile ile alizuiliwa na kuambiwa marufuku tena kuingia kwenye hiyo bustani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipozuiliwa aliambiwa, wewe sasa nenda ukaishi kwenye ile ardhi ambayo wewe ulitoka, na mavumbini maana yake utarudi. Kwa hiyo mambo ya kufa yakaanzia pale kimwili, na kiroho akawa amekufa, maana yake ametengana na Mungu, hana mahusiano na Mungu tena. Kwa hiyo kiroho ameshakufa na alisubiri muda mwingine afe kimwili kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatari ya kuacha maagizo ya Bwana ni mabaya sana. Hatari ya kuacha maagizo ya Bwana. Sikiliza ndugu yangu, kama Adamu aliweza kuzuiliwa kuingia kwenye ule mti wa uzima baada ya kufanya dhambi, hii ina maana kwamba hata wakati huu kuna uwezekano mkubwa kabisa mtu akiamua kuishi anachokitaka kuzuiliwa kuufikia mti wa uzima. Kama mtu ataishi, atafanya, atawaza nje na maelekezo, kama ambavyo mada yetu inasema, kuacha maelekezo ya Bwana ni hatari. Maana yake tunaendelea kuzuiliwa na sisi kuwa miongoni mwa watu ambao hatutaweza kuona mti wa uzima ambao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mambo lazima tuyazingatie. Tusipozingatia haya, na hasa kanisa la sasa ambalo kiunabii halijulikani lina moto au lina baridi, tutajikuta walio wengi wamezuiliwa kwenye kuingia kwenye ule mti wa uzima. Halafu siku ikifika mtu anashangaa, hivi inakuwaje? Hivi ni nini tena? Kwa hii ndiyo maana wajibu wa utumishi ulioko sasa ni kutafsiri unabii uliopo kwenye Biblia ili watu waweze kuishi hali halisi ya neno kadri ambavyo limekusudiwa liwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua bado nimekuacha mbali sana, lakini naomba nikupe jambo hili. Wakati wa Agano la Kale, wana wa Israeli waliamuliwa kuwa na hema la kukutanikia. Lile hema lilizungushwa fence, yaani waliweka ua. Wakati huo ulikuwa ni ua, walitumia maturubali, matenti kama hayo unayoyaona ndio walitumia. Kwa hiyo ile nyumba yenyewe ambao walipaswa kuingia na kuweka vile vitu vyao ilikuwa iko ndani ya ile fence. Kwa hiyo watu hawakuruhusiwa kuingia ndani ya fence, kama ambavyo wewe leo ukienda kwa fulani mwenye fence huwezi kuingia mpaka mkubaliane, niko mlangoni naomba unifungulie. Ndivyo walivyokuwa wanafanya. Hii yote inaonyesha kwamba zuio lile la Adamu la kuweka makerubi asiingie kwenye mti wa uzima ulikuwa unaendelea, kwamba mtu haipaswa aingie kwa taratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu walizuiliwa wakati wa hema na wakati wa hekalu lile la Suleiman. Hawakuingia watu kwa matashi yao, Waliingia isipokuwa ni pale ambapo kanuni zilikuwa zimetimizwa. Kama kanuni ilikuwa haijatimizwa, ilikuwa ni marufuku kuingia kwenye lile hema. Tunaenda pamoja?
Amen.
Kama Adamu alivyozuiliwa, ndivyo na jangwani walivyozuiliwa, na ndivyo walivyozuiliwa hata kwenye hekalu la Suleimani. Hii ina maana ya kwamba kabla ya kuingia katika mahali pa makusanyiko, ilibidi mambo kadhaa yapate kutimizwa wakiwa bado wako majumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Yaani namaanisha hivi kwamba kabla ya kuingia kwenye lile hema, wao walitakiwa watimize mambo yanayohusiana na kiibada kabla ya kuingia kwenye ibada. Maana yake nyumbani ilibidi wajue wanakuja kwenye ibada. Kwa hiyo yale mambo yanayowahusu ya kiibada lazima wayatekeleze, waje nayo. Kama hawanayo, maana yake hawezi kuingia. Ndio maana waliweka fensi. Kwenye ile fensi walikaa wale Walawi kusimamia kama makerubi walivyosimama kumzuia Adamu asiende wapi? Kuendea ule mti wa uzima, asiingie tena ndani. Kwa hiyo walipoyatimiza yale, ndipo walipofika na kuruhusiwa kuingia ndani ya fensi. Wakaingia hatua ya kwanza. Yaani kuingia ndani ilikuwa ni hatua ya kwanza. Nje ilikuwa ni hatua ambayo ni lazima uitimize. Kwa hiyo na sisi tusipojua kwamba wakati tunapoendelea kukusanyika kwenye makusanyiko yetu ni kipi tukifanye, hatutaweza kuingia kwenye huo mti wa uzima. Hatutaweza kumuona Yesu. Tutaendelea kuzuiliwa kama ambavyo Adamu alizuiliwa na kama alivyozuiliwa wana wa Israeli jangwani na hata walipokuwa wameingia kwenye nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ndio kimaanisha. Sasa tutajuaje Adamu alikosea nini ili na sisi tusikosee tukashindwa kuingia? Na kama tukifahamu, je, tuko tayari kufuata ili na sisi tukazuiliwa? Hilo ndio wazo la msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokuwa tunasoma pale nyuma, tulisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mambo ambayo Adamu aliambiwa yafanye alipokuwa anapaswa kuingia kwenye ile bustani kuilima na kuitunza. Mambo yale yalipokuja kufanyiwa uzembe, alijikuta adui alipotumia tu mwanya kupitia kwa mkewe, Adamu naye akaingia kwenye mtego na dhambi ikaingia, hatimaye akamkuta. Hatari ya kuacha maagizo ya Bwana. Kikikukuta, kikinikuta, kikimkuta, kinamgharimu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo matatu nataka tuyajadiliane.
Amen.
Isipokuwa kama muda hautaniruhusu, tutajadiliana moja tu la msingi. Halafu tutakuwa tumeendelea na wakati mwingine utakaofuata. Jambo la kwanza ambalo Adamu alishindwa kulifanya na sisi tupolifanya tutakuta tumezuiliwa kuingia kwenye bustani ya Edeni au mti wa uzima kuufikia, linapatikana kwenye ile ile sura ya 2 mstari wa 15, anasema hivi: Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Alipozungumza habari ya kuilima na kuitunza, alimwelekeza kwenye eneo la kujishughulisha na mambo yanayomhusu Mungu. Kwa hiyo Adamu akachukua muda mwingi wa kutokujihusisha na mambo yanayomhusu Mungu, na wasiwasi, yawezekana hata jamaa hakuwahi hata kupalilia lile shamba, kwa sababu kama angejihusisha kwa vyote vile angeona uchungu wa jinsi anapaswa kufanya kwa ajili ya ile bustani. Kwa hiyo ameambiwa akiingia mule ailime na kujitunza, maana yake ajishughulishe na mambo yanayomhusu Mungu kwenye eneo ambalo Mungu amempa kufanya. Sasa jambo ambalo yeye alishindwa kulifanya, ibada zenye utii.
Ibada yenye utii. Kile kitendo cha Mungu kumwambia ailime na kuitunza, ilibidi ajue chochote anachokifanya kwa ajili ya huyo Mungu aliyemwambia akae pale ni ibada. Na ujue ibada ina maana chochote unachokifanya ambacho kinamuhusu Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma, hiyo ni ibada. Kama unafanya jambo lolote ambalo mwisho unafikiri kwamba Mungu anahisa hapa, hata kama ni ile biashara yako, hata kama ni ile gari yako, hata kama ni ile kazi yako, umemhusisha Mungu kuwemo katikati ya hiyo, hiyo ni ibada. Kule Mungu kumwambia Adamu ailime na kuitunza, ajishughulisha na mambo yanayomhusu yeye, ilikuwa ni ibada. Kwa hiyo Adamu akapuzia kujishughulisha na mambo ya Mungu, pamoja ilikuwa ni ya kulima lima, akawa ni vya kawaida tu, akawa ni mtu asiyekuwa na utii na ibada. Wakati wa hema la Musa na hekalu la Mfalme Suleiman, walipojenga ule uzio, walikusudia taratibu za kiibada ziweze kuchukuliwa userious, mtu asije akaenda pasipokuwa na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia habari inayohusu ibada ambayo huyu Adamu ameshindwa kuiendea. Kama angezingatia kama ambavyo wewe na mimi tunaweza tukazingatia, maana yake lisingekuja tatizo likawa kwake. Lakini kwa sababu hakuzingatia, ndio maana alijikuta alipokuja jaribu ameacha. Sasa wana wa Israeli ndio walianza kulionyesha hili jambo kwamba Mungu alikusudia tangu mwanzo. Ndio maana wakawekewa uzio na taratibu za kufanya ili kuingia. Kwa hiyo ilibidi mambo yote ya kiibada yatimizwe kabla ya kuingia. Yaani mtu ajiandae. Mtu anapotoka nyumbani au anajua kwamba anaenda hemani. Kwa hiyo alijua ni yapi ya kufanya kwa sababu ya jambo fulani anapoenda kwenye hema. Nashukuru wana wa Israeli walizingatia, pamoja na kuna mambo mengi walipitia magumu sana. Mungu alikuwa akiwaadhibisha ili na sisi tuweze kujifunza. Lakini wao walifanikiwa, hata kama kuna mengine walikuja kufeli, lakini malio mengi wamefanya. Lakini hawakuingia kwenye ibada pasipokuwa na utaratibu. Yaani wao walianza kumwonyesha Adamu, wewe ulishindwa, sisi tunaweza. Adamu aliposhindwa, wao wanasema tutaweza, na wakazingatia kwa umakini. Kitabu cha Kutoka 27 mstari wa 9 imeonyesha jinsi gani walivyokuwa wanajiwajibisha wenyewe kabla ya kuingia hemani. Njia hii inamaanisha kwamba kuingia katika eneo lolote la kiibada au ndani wa hema au hekalu la Musa, uliwazimu Israeli kuchukua mahusiano ya kiibada na sadaka kabla. Hayo yalitendeka ndani ya nyumba zao na familia zao husika. Shughuli za ua wa ndani zilijihusisha na utakaso wa jumla na watu wote wa kutoa sadaka za dhambi ili kukidhi hatua ya kuingia patakatifu. Wana wa Israeli walipogundua tatizo hili hapa, Mungu akiwaelekeza chini ya Haruni na Musa, ilibidi wakidhi mambo yao yote kabla hawajatoka nyumbani kwao, wakiwa tayari na sadaka na wakiwa wanajua wanaelekea hemani. Kwa hiyo ilibidi wakidhi mambo yote yanayohusiana na ibada ili wasije wakashindwa kuingia ndani, kwa sababu kule kuingia ndani ya hema kulianza kuwaingiza kwenye matengenezo ya utakaso na hali yao ya kimwili. Ilibidi waondolewe kwenye hali ile ya kiadamu adamu, wapate hali ya mwili mpya ambao ungeweza kupatikana kwa zile sadaka walizokuwa wanazifanya na ule utii wa kiibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama zilivyokuwa nyakati za Agano la Kale, kama zilivyokuwa nyakati za Agano la Kale, hata sasa Mbingu inamtaka kila aliyemwamini Yesu Kristo kuhudhuria kwenye ibada akiwa anaongozwa na kazi za Roho Mtakatifu. Kila aliyemwamini Yesu anatakiwa mbingu zimuone akiwa anaingia mahali pa ibada akiongozwa na kazi za Roho Mtakatifu, huku akiwa amemaanisha kweli kweli kwamba amekusudia kuingia hemani ili aweze na yeye kufanyiwa mambo yanayohusu utakaso, kwa kuwa tunayo bado miili ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima kila mtu aweze kuongozwa na neno la Bwana lililovuviwa kwa kiwango ambacho kikimfikia kinamuondolea hali ya kushindwa kupata kibali cha kupaingia patakatifu. Ndugu zangu, Adamu alifanya uzembe wa mambo yanayohusiana na Mungu. Kwa hiyo na sisi tukifanya uzembe kwenye mambo yanayohusiana na Mungu, ibada zetu haziwi zenye tija mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuondoa kwenye nafasi ambayo angetuona kuwa ni sehemu ya watu waliostahili kuingia mahali ambapo Adamu aliweza kushindwa. Lazima kila mmoja aliyesema nimempokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wangu ajue hakika ya kwamba wakati wote aongozwe na kazi za Roho Mtakatifu wakati anafikia habari ya ibada. Yako mambo matatu, ila naona kwa sababu muda kama vile hauko rafiki, nizungumzie hili moja. Tunaposhughulika na mambo haya, na leo tukianza na hili moja, maana yake tunapata nafasi ya kupaingia patakatifu patakatifu ambapo wenzetu walishindwa. Kwa namna isiyo kawaida, watu wengi wameshughulika sana ibada kwa mazoea. Ibada kama ibada, chombo au nguzo ambayo inamfanya mtu aweze kupaingia mahali ambapo Adamu alishindwa, kwenye mti wa uzima, kupafikia mahali ambapo Haruni alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Ibada hii watu wengi huwa wanaidharau. Kama Adamu alivyodharau, ndivyo watu wanavyodharau ibada. Lakini nikwambie mtumishi wa Mungu, ibada ni zana ambayo muamini wa kweli akiizingatia inampa kujihudhurisha mbele za Mungu mbinguni, kwa sababu umejishughulisha na mambo ya Mungu. Unapotambua unakwenda kanisani, ukachukua tahadhari juu ya habari ya kanisa na ibada, maana yake Mungu atakukupokea mahali ambapo yule mwenzetu ndugu yetu ashindwa kufika. Iko hivi, wakati wote Yesu alipokuwa duniani, alipoona nafasi ya kumhusu Mungu wake, hakufanya mchezo. Alichukua muda mwingi amejitenga na watu akifanya ibada. Alikuwa mahali pa siku na saa ya ibada, haachi kwenda. Na wakati mwingine akiingia akakuta watu wanafanya mizaha ndani ya ibada, alikuwa anachukia. Wako watu walikuwa wanafanya biashara mle kwenye hekalu, akatengeneza kikoto akawafukuza, kwa sababu anajua nini kuhusu ibada. Hakutaka kuwepo na mizaha mizaha kwenye ibada. Alizingatia hayo. Yeye akituonyesha njia kwamba inawezekana kila mtu akazingatia habari ya ibada ikawa ni njema. Hatari ya kuacha maagizo ya Bwana, namba moja, ni mtu kutokuzingatia ibada zenye utii. Makusanyiko mengi sana ya watu, makusanyiko mengi sana ya watu Kwenye makanisa unayojua ukubwa wake na udogo wake, watu wanazingatia kwa uchache sana habari ya ibada. Watu wakiingia makanisani wanaingia huku wana mizaha. Kanisani imekuwa ndio sehemu ya kufanyia story. Wakati Yesu ametutengenezea njia ya kufikia mti wa uzima, watu wanapoingia makanisani wanarudia yale yale ya Adamu. Hapa ndipo unaweza kukuta hata wakianza kusifu, wakianza kuimba, wanaanza kushindana kwenye step, kwa sababu hawajui ni nini wanakifanya. Wakati mwingine unasikia kwaya ambayo ni nzuri sana kwa step inaongoza Tanzania kwa kuwa na step za kurukaruka, kwa sababu hawajui ibada ni nini. Wana wa Israeli walipoingia ndani ya ile fensi, walijua wanaenda kubadilishwa ile miili ya kiadamu ili wapate mwili wa kuruhusu kuwa makuhani, waweze kuingia patakatifu patakatifu. Lakini leo hii watu wanazuiliwa, wanabaki nje. Wanaonekana wako kanisani lakini hawapo. Iliingia viwiliwili vya miili, hawakuingia kanisani kama ambavyo Adamu alizuiliwa. Makerubi wamesimama, wamezuia yule mtu, kwa sababu ndani ya moyo wake alipokuja, kwanza ugomvi ambao waliusababisha nyumbani kwao ni mwingi. Mahali pengine Yesu anawaambia ukiwa na sadaka alafu ukakumbuka ndugu yako hamjaweka vizuri, rudi kwanza huko ukatengeneze ndo uje. Kuna watu wanakuja kanisani bado huko nyumbani kwenyewe walishashindana wenyewe ndani. Hao wanasema wanakuja kanisani, hautaingia sababu taratibu ni zile zile za kimbingu. Mbingu bado iko vile vile, haijapunguza hatua zake na sheria zake na kanuni zake. Kwa hiyo kuingia kanisani, kuingia kwenye ibada, kama hujazingatia ni nini unakwenda kuifanya, unaanza kuleta mizaha. Ukiona watu wanasinzia makanisani, hawajajua kwa nini wamekuja ibadani. Ukiona mtu anachati simu kanisani, ni kwamba hajajua kwa nini yuko huko. Ameshazuiliwa, yuko nje, umeingia mwili tu. Yaani umeingia mwili mwenyewe, mbingu zimemzuia, haruhusiwi kuingia kwa nje ya fence. Yaani hata nje ya fence, yuko nje ya fence, hata ndani ya fence hakuingia. Kwa sababu kanuni zilimtaka kabla mtu hajaingia atengeneze kwanza na taratibu ziishie kule nje zimruhusu kuingia ndani. Leo Yesu ametutengenezea njia ambayo Adamu alishindwa. Watu wakiwa makanisani ni mizaha tu. Kwa hiyo kama tukiwa na mizaha makanisani tunazuiliwa. Siku ile parapanda ikipigwa linakuja kuonekana dhahiri ya kwamba hauingii, kwa sababu tangu mwanzo ulikuwa huingii. Kwa sababu mtu yeyote aliyeingia ndani ya ibada akabadilishwa mwili wake wa ufufuo ambao Bwana anamjalia, ameingia patakatifu patakatifu ambapo Adamu hakuingia, atakuja mawazo ambayo ndani mwake yanamwelekea Mungu. Lakini utashangaa watu wametoka kwenye ibada zao na anaporudi nyumbani hakuna mabadiliko. Matusi ni yale yale, udhalilishaji ni ule ule, ugomvi ni ule ule. Huyo mtu hakwenda kanisani, ndugu zangu, hakuingia kwenye ibada. Hiki ndio ugomvi uliopo mpaka sasa. Natamani siku moja watu waelewe, unapoenda ibadani, nenda ukizingatia kujua kwamba unakwenda kubadilishwa aina ya maisha unayoishi ili upate maisha ambayo mbingu inayataka. Usije ukawa umeangukia kwenye eneo ambalo linakufukuzwa kama Adamu. Yesu Kristo ameshinda kiasi cha kutusaidia kufikia mahali ambapo Adamu hakufika. Nitashangaa sana mtu anayesema nimempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, halafu yuko kanisani anacheza. Nitashangaa sana mtu anayesema Yesu ni Bwana Mwokozi wangu, halafu amevaa nguo za ajabu. Nitashangaa sana. Nitashangaa sana mtu anayesema Yesu ni Mwokozi wangu, halafu akiwa kanisani hatulii kabisa. Hatulii. Lakini nashangaa sana wakiwa kwenye mambo yao wanatulia kabisa, lakini wakija kanisani hawatulii. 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 Kushindwa kuzingatia mambo yanayomhusu Mungu na kuyadharau, unazuiliwa kuifikia ule mti wa uzima. Bwana ameshaweka makerubi wako tayari kumzuia mtu yoyote.
ambaye hazingatii umakini juu ya haya mambo. Kwa hiyo ni rai ya kila mmoja, hasa wewe unayenisikia, yaani zingatia kwamba wakati unapochukua jukumu la kwamba unaenda kwa Mungu, muulize mtu wako ya ndani wa ndani, hivi huyu Mungu unamfahamu? Mungu aliyesema kuwepo jua likawepo, Mungu aliyesema kuwepo na mwezi ukawepo, Mungu aliyesema mwanadamu awepo awepo. Huyu Mungu unamchukuliaje? Unamchukuliaje unapoenda kwenye maeneo ambayo amesema njoni hapa? Maana kwenye kitabu cha Waebrania anasema msikose kusanyika kama ilivyo kwa desturi ya waliowatangulia. Sasa amesema yeye Mungu aliyekuumba, aliyeumba hiyo ardhi, aliyeumba vitu vyote, kama mje hapo au unakuja una mizaha mizaha kanisani, una mizaha kwenye ibada, halafu utegemee kwamba mbingu uione. Huwezi kuiona mbingu kama Adamu ambavyo hakuiona. Ni rai yangu kwa kila mtu ambaye anasikia, tunapoingia kwenye ibada, zingatia, zingatia kabisa kwamba tumeingia mahali pa ibada. Kama ulikuwa na simu yako unahisi ina umuhimu sana, iache nje. Usiingie ndani na vikwazo. Usiingie kanisani na vikwazo. Hapo ndio tunajifunza kuona wenzetu walifeli wapi. Ashukuriwe Mungu aliye hai, ambaye katika Yesu Kristo ametufunulia habari ambayo Adamu alishindwa kuifikia. Sidhani kama kanisa limeelimishwa habari ya vitu hivi. Viko vitu vitatu. Naomba leo nizungumzie hiki kimoja. Kushindwa kuzingatia haya mambo matatu, ikiwemo hili ya ibada, ni kumkosea Mungu heshima kubwa sana. Kwa sababu Mungu amekusudia azungumze na wewe. Mungu amekusudia aongee na wewe. Akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee, bali amesema hivi, Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Maana yake amuongoze, badala yake apate uzima wa milele. Yaani Mungu amekusudia upate uzima wa milele ndani ya Kristo Yesu, na kwa kukuongoza. Afu wewe umeingia mahali ambapo ndiko mpaka anataka kutengeneza wewe uweze kuongoza, afu unafanya masiara. Kuna watu wa kanisani wapo tu na mchezo. Yaani hata watoto wadogo hao wakati mwingine tukiwaambia acheni mchezo wanaacha. Lakini mtu mzima unakuta yuko kanisani anawaza hiki, anawaza hiki. Anapanga kwenda kanisani, anakwenda kanisani kama sema anaenda kujionyesha. Yaani ndani mwake anasema leo ndo nimekatengeneza kale kanguo kangu kana namna fulani, tena ambako hata hakaweza kuonyesha maadili yoyote ndani yake. Anasema haka ndio nakwenda kanisani. Unakwenda kuonana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Umevaa nguo ambayo inadhalilisha utu wako, ambao Mungu amesema kwa sura mfano nimemuumba mtu. Wewe umeenda umenyoa viduku, umenyoa kiduku. Unasema naenda kanisani kwenye ibada, halafu tena huyu Mungu aliyemuumba Mungu, aliyemuumba mtu. Kweli tumefikia mahali ambapo kizazi hiki hakijulikani ni baridi au ni moto, kimekaa katikati na kimejiita majina ambayo mengine hata hatuyajui, wanaita Gen Z, hatujui maana yake. Kizazi ambacho kinataka chenyewe kiishi na kiende kinachotaka kwa Mungu, nje na ambapo Mungu anataka. Adamu alifeli hapo, na kama Adamu alifeli kwa nyakati zile, wewe ukifuata mambo ya Adamu utawezaje kufaulu? Kisiwe kizazi hiki jamani. Natamani siku moja huduma ya mahali hapa, na yote ambaye ataendelea kusikia ujumbe huu, na yote atakayeona ujumbe huu kwenye YouTube au kwenye wapi, atakayeambiwa habari hizi azingatie kwenda kanisani kwenye ibada. Ni mahali ambapo panahitaji heshima. Watu wote wanapokuwa wameitwa na watu wanaowazidi kwenye nyadhifa zao, wanakuwa na hali ya kuwa na heshima. Nani aliko na mfalme akaenda afa akakaa michezo? Nani aliyeenda kwa rais wao amemwita, au kuna kongamano wamekaa pale wafanye mambo yao? Lakini sisi kanisani ndio michezo iwepo, yaani ndio sehemu ya kwenda kuonyeshana. Paulo alisema ikiwa kula nyama kutawafanya watu wengine ni wakwaze, nitaacha kula nyama. Wewe iweje kwenye ibada uwe chanzo kutengeneza makwazo? Kwa nini? Kwa nini? Wewe usiwe hivyo. Yale ambayo Adamu yalimshinda sisi tutayaweza, kwa sababu tunaweza katika yetu ya nguvu. Lakini Yesu Kristo aliweza. Yeye aliweza kupaingia patakatifu, Akaja na mamlaka akasema, nimepewa amri, nimepewa mamlaka na Baba yangu. Na sisi akasema nimewapa mamlaka. Sasa ile mamlaka tuliyopewa tuitumie vibaya tunapoingia kwenye ibada. Nikuombe wewe binti, nikuombe wewe kijana, ile mipango tuliyo nayo ya kujielekeza tunayotaka ndio tuyafanye kwenye maeneo ya ibada, uyaache. Nikuombe wewe binti, ile hali ya kujichagulia cha kuvaa na cha kufanya kwenda kwenye sehemu ya ibada uyaache. Nikuombe wewe baba, ile hali ya kuamua uishi unavyotaka wakati wote ambao unasema wewe umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, uache. Mbingu itakuweka pembeni ikiwa wewe hautazingatia ule uhalisi wa neno la Mungu. Mungu alimpa Adamu maelekezo ya kufanya, ikiwa ni kujishughulisha na mambo yanayomhusu yeye. Wewe unapoingia ibadani, zingatia kujishughulisha mambo yanayohusu Mungu. Ukishindwa kujishughulisha na mambo yanayohusu Mungu, tambua kabisa umetolewa nje. Na waliojishughulisha na Mungu wanakwenda mbinguni. Wako wanaokwenda, wako wasiokwenda. Yesu alisema njia iendayo upotevuni ni pana sana, na wanaoiendea ni wengi sana. Maana yake hakuna vizuizi, lakini inayokwenda uzimani yaani imesonga na ni nyembamba, halafu wanaoiona ni wachache. Tuwe tumeiona mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tuwe tumeiona hiyo njia ambayo inaonekana ni nyembamba kwa watu. Sisi kwetu isiwe nyembamba kihivyo, iwe ni ambayo tumeiona na tuweze kuishi. Nikuombe usije ukaona ibada kama sehemu ya kwenda kujionyesha. Chukulia ibada ni mahali ambapo Mungu amekusudia autengeneze mwili wako wa Adamu ambao una mwelekeo wa kutenda dhambi, ubadilishwe uende kwa mwelekeo ambao sio kutenda dhambi. Tupate mwili wa ufufuo tukiwa bado tuko hapa hapa, tunapata mwili wa ufufuo hapa hapa, na matokeo yake kwamba mwili wa ufufuo umepata ni kwamba utaishi maisha ya utakatifu, utaishi maisha yanayopendeza jamii. Yesu Kristo, Biblia inasema alimpendeza Mungu na wanadamu. Maana yake kule kupendeza Mungu na wanadamu kulidhihirika kwamba yeye tayari kwa na mwili ambao sio wa kiadamu Adamu, ambao mwili ambao umeshatengenezwa na Mungu. Tusiwe na miili ya kiadamu siku zote. Tunapokuja ibadani, tunakuja kutafuta miili mpya ambao tukirudi kule mitaani mwetu, sisi tutakuwa ndio barua, sisi tutakuwa ndio sababu ya watu wengine kumfahamu Yesu. Sisi tutakuwa ndio sababu ya watu wengine kusema tunahitaji yule Mungu anayeabudiwa na wale pale. Tusije tukawa barua ambayo ikisomwa na watu inatuonyesha kwamba sisi si kitu tena mbele za Mungu. Tusimdhalilishe Bwana katika vinywa vyetu, tusimdhalilishe Bwana katika maisha yetu, tusimdhalilishe Mungu katika mavazi yetu, tusimdhalilishe Bwana katika kunyoa kwetu, tusimdhalilishe Yesu kwenye hata matembezi yetu. Yaani hata unapozunguka, usije wewe umepata mwili wa kwenda kushabikia mambo ya mipira michezo michezo. Uwe ni mtu ambaye umekuja umepewa mwili ambao umekawa na shauku ya kuwahubiri watu wengine wapate kuona wewe uzima milele ambao dunia hii imeukataa. Dunia imekataa hata kwenda mbinguni. Walimwengu wamekataa hata kwenda mbinguni. Wewe usiwe miongoni mwa hao watu ambao wamekataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe miongoni mwa watu ambao wamekataa. Jipe nafasi ya kuona kwamba wewe Mungu amekupenda. Na kwa ajili ya haya Bwana ajipatie utukufu kwako na watoto wako na ndugu zako. Ajivunie kumwona binti wa mahali hapa. Ajivunie kumwona binti wa kanisa lingine ambaye ameona umuhimu wa kujitunza. Hachukui vitu vya duniani kuvileta kanisani. Ajivunie kumuona mtu aliyebadilishwa mwili, kama ambavyo wenzetu walichukua nafasi ya kukubali kutengenezwa wakakaa kwenye kusudi kubwa la ibada ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Naona muda umeenda. Ndugu zangu, nikuombe wakati ambao umesikia pointi ya kwanza kuhusiana na mambo ambayo Adamu yalimshinda kufanya, hata ilipokuja jaribu akafanya dhambi akafukuzwa bustani ya Edeni. La kwanza ni ibada zenye utii. Niombe kila mmoja awe mtu ambaye moyo wake unajengwa kiibada, ujengwe kiibada. Wakati mwingine tutaona jambo la pili ambalo Adamu lilimsababisha yeye ashindwe kiasi cha kuweza kufukuzwa kwenye bustani ya Edeni.
Wewe uanze kutengenezwa upate kuwa na nidhamu katika ibada. Usiingie kwenye ibada na mawazo yako, usiingie ibada na mambo ambayo umetoka nayo nyumbani. Hebu tengeneza, tengeneza na Mungu. Tumepewa damu ya Yesu Kristo ili itutakase, itupe uhalali. Yaachilie damu ya Yesu Kristo kuanzia nyumbani. Uombe akusamehe na kutakasa. Lakini kama kuna mtu unahisi kwamba hamko naye vizuri, hebu angalia kwamba kwa namna gani mmekosana, mtengeneze. Lakini hiyo damu ya Yesu Kristo ikipa ufahamu wa ndani, angalia hata wakati nguo unayoivaa wakati unakuja kanisani, angalia chochote unachotumia kuja kanisani, angalia ule muondoko unataka kutumia. Maana kuna wengine wanatembea mpaka wamepinda hivi pembeni, wanakuja ibadani. Nikuombe wewe usije ukaona mambo ya ibada tunayofanya mahali hapa na mahali pengine kwa watu ambao wanafanya ibada katika roho na kweli, ukadhani kwamba yameishia hapa. Tunapokuja mahali hapa, Mungu anatuchukua na kutusafirisha kutuingiza mahali ambapo Musa aliambiwa kwamba fanya kama ulivyoonyeshwa kule mlimani. Maana yake hatua zile za kiibada ambazo Musa alizionyeshwa mpaka kujenga lile hema, maana yake ni mambo ya kimbingu. Na kama sisi tunashiriki haya mambo, tunashiriki mambo ya kimbingu. Mbinguni hatuwezi tukaenda na haja zetu wenyewe, tunakwenda na haja ya kimungu. Usije ukajishusha habari ya kufahamu, ukahisi kwamba Mungu atakaa kimya. Atakaa kimya kukwambia tu, lakini kwenye uhalisia wa Mungu wa roho hautaenda. Ashukuriwe Mungu anayetufunulia mambo haya, tujue kwamba Adamu kama alishindwa, Adamu wa pili yeye aliweza kushinda, na sisi tunashinda kwa sababu yeye mwenyewe amesema anatuwezesha. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, wakati wote tutakapokuwa kwenye mkusanyiko haya, nikuombe ndugu yangu, mnasikia wapendwa, mnanisikia wandugu, niwaombe hili liwaingie.
Amen.
Mtatamani kuona mabadiliko makubwa sana ya kiibada. Wakati mwingine watoto kama wamekaa vibaya, watulizeni kwa utaratibu. Tukiwa humu ibadani, mtu afikiri hamna watu. Tukiwa ibadani, mtu yani tunafikiria kuhusu Mungu. Tusiwepo na vitu vyovyote ambavyo vinatufanya uwepo wa Mungu uondoke, kwa sababu tunapokuwepo hapa, Bwana huwa anashuka kwa namna sio kawaida, ili aweze kutengeneza akili zetu na miili yetu iweze kufanana na kimbingu, habari ya mbingu ilivyo. Kwa hiyo usije ukaingia ibadani kuanzia leo unaposikia hizi habari, usije ibadani umevaa nguo ambayo haimpi Mungu tukufu. Usije ibadani una maneno ambayo haimpi Mungu tukufu. Usije ibadani umetujolea kiduku. Usije ibadani umekaa katika hali ambayo haimpi Mungu heshima, kama ambavyo huwezi kuyafanya mbele ya kiongozi wako mkubwa unayemheshimu, ndivyo ambavyo unatakiwa uache kabisa mara mia zaidi unapoingia kwenye uso wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaahidi kwamba ikiwa Mungu ataendelea kutusaidia kuendelea kuyafahamu haya, tuyaachilie katikati yetu. Tusiende tukaenda kuishi kile ambacho sio chenyewe, halafu mwishowe siku Mungu akisema parapanda imepigwa, maana majira yako karibu, tukajikuta tumeachwa. Hapo tukasema mbona tulikuwa tunaingia makanisani, tulikuwa tunaingia kanisani lakini hatukuwa na chochote ambacho tulikuwa tunakifanya. Ni kweli tulikuwa tuko kanisani lakini hatukuzingatia ibada, maana majira yenyewe yako karibu kiasi ambacho si mtu anaweza akatafikiri kawaida. Majira yamekuwa karibu sana kuliko tunavyofikiri. Kwa hiyo kama majira yako karibu sana, nikuombe mtumishi wa Mungu, nikuombe binti wa mahali hapa, nikuombe kijana wa mahali hapa, usiache kuangalia umuhimu wa ibada. Zingatia sana ibada unayoingia, kwamba ni ibada ya maana kwako sana. Usije ukamtenda Mungu mabaya kwa kushindwa kujistahi na maisha yako. Watu wengi hawafahamu mambo hayo kama mambo matakatifu. Ibada ni kitu kitakatifu sana. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu ni kitu kitakatifu sana. Kama ni kitakatifu, Yesu amesema iweni watakatifu kama ambavyo Baba yenu ndiyo mtakatifu. Tunahitaji kuwa watakatifu ndugu zangu. Tuishi maisha matakatifu. Tusijichanganye na dunia. Msizoezoe tu jamani. Tusizoezoe mambo tu ya ajabu ajabu. Halafu tukasema nayo inaruhusiwa kuingia ibadani. Hakuna. Bwana na utaratibu, na ni Mungu wa utaratibu sana. Na Mungu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niombe jambo hili katika maneno haya. Tufanye kiapo cha hiari. Sio cha lazima, lakini cha hiari. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa sauti ya kutosha. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu unaotuasa kuyaangalia mambo yanayohusu ibada.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu unaotuasa kuyaangalia mambo yanayohusu ibada.
Ndugu yetu Adamu alishindwa, Lakini sisi kupitia Yesu Kristo umetufanya tushinde.
Ndugu yetu Adamu Lakini sisi kupitia Yesu Kristo umetufanya leo hii tunatamka, tunakuhitaji Bwana, tusaidie katika mahali tunapokusanyika na wale wengine watakusanyika mahali katika moyo wa ibada.
Leo hii tunatamka, tunakuhitaji Bwana, tusaidie katika mahali petu tunapokusanyika na wale wengine ambao watakusanyika mahali pengine katika moyo wa ibada. Bwana, tusiweze kuenda kwa mazoea, tusaidie tuweze kujua ile nguo ya kuvaa, tuweze kujua ule muda wa kuingia ibadani, tuweze kujua yale tunapaswa kuyafanya ibadani.
Bwana, tusiende kwa tusaidie tuweze kujua ile nguo ya kuvaa, tuweze kujua muda wa kuingia ibadani, tuweze kufanya kwa ajili ya haya Bwana,
Kwa ajili ya haya Bwana, tusije tukatengwa tukawa nje ya fence.
tukawa nje
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu.
Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako, kwa maana imekupendeza kuyafunua maneno yako haya matakatifu juu ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume. Kwa ajili ya ujumbe huu Mfalme, naomba kwa ajili ya kanisa la mahali hapa na kanisa lingine lolote atakayosikia ujumbe huu, ya kwamba ibada tunapokusanyika ni mahali patakatifu. Kwa hiyo tuzingatie utakatifu na kuwa na utii wa hizo ibada. Bwana, watu wako waweze kujua, wajulisha habari ya kwamba wakati wote wanapofanya mambo haya, Bwana, nafsi zao zinachukuliwa na kuuishwa kwenda mbinguni, ikiwa wamesimama kwenye hali iliyo njema. Baba, uwasaidie wanawake na wababa, watoto na mabinti katika hiyo njia, ili waweze kusimama katika kweli hiyo. Baba, usiache hata mmoja akashindwa kukuona wewe katika njia ile ambayo Yesu Kristo ametuanzishia. Maana Yesu Kristo ndiyo mti wa uzima ambao katika uzima huo Adamu alishindwa, lakini Yesu ameweza. Naam, kwa ajili hiyo Yesu tunakusihi, kwa ajili ya makusanyiko yetu, tusaidie kuwa na nidhamu, tusaidie kuwa na heshima, tusaidie kuwa na utii kwa ajili ya mambo yote ya kiibada na yale tunayokwenda kusikilizwa kila siku itwayo leo. Baba, tuyazingatie kwamba ni maonyo na maelekezo yanayotupa ili tusije tukaishi kinyume na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo, watu wako naomba watunze na kuwalinda, wafunike na kuwahifadhi, jina lako likasimame na kuwa nguvu ya maisha yao, ili maisha yao yasiishie mahali hapa Bwana. Siku moja ambayo unyakuo utakapokuja, wawe ni miongoni mwao walioandikwa kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu walikana kuzingatia mapenzi yako na kuangalia kusudi lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe.